Ujenzi wa mradi wa kimkakati wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Morogoro mjini hadi Makutupora wilayani Manyoni mkoani Singida umefikia asilimia 42, huku zaidi ya kilomita 65 kutoka Morogoro hadi wilaya Kilosa zikiwa zimekamilika kwa kutandikwa reli. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 36 kutoka Morogoro hadi mkoani Singida, ambapo ujenzi wa madaraja 58 unaendelea kwa kasi kubwa. Henry Mabumo ni shuhuda na hii ni taarifa yake.
Ni ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea hapa licha ya changamoto zinazojitokeza ikiwemo mabadiliko ya hali ya hewa. Madaraja 58 na vituo 8 vya abiria vinajengwa na imebaki miezi 7 kukamilishwa kwa mradi wa ujenzi.
Tuna miezi 36 ya utekelezaji wa mradi wetu, japo we are facing some challenge. Tuna challenge ambazo lazima tuwe na reasonable extension of time kwa maana ya effects mbalimbali like weather na nini. Mfano tu kwa eneo ile ambayo tulipo, mvua wao ikinyesha kwa kweli maji inakuwa ni yanatuletea adha kubwa sana.
Mhandisi Faraji Kilewa ni mtaalamu wa ishara na mawasiliano. Hapa anaweka wazi ubora wa treni itakayoanza kazi baada ya kukamilika kwa reli hiyo.
Tuna hizo station mbili, moja itakuwa Dar es Salaam, nyingine Morogoro. Kwa maana kwamba mtu anaweza kaa Dar es Salaam aka create route na train ikaenda yenyewe bila msaada wa kuendeshwa na dereva yeyote. Isipokuwa dereva atahusika katika train kwa maana ya kuna sehemu ambapo kunahitaji emergency stopping. Lakini otherwise train inaweza kaenda yenyewe bila tatizo lolote.
Inatajwa asilimia 86 ya wataalamu wanaofanya kazi katika mradi wa SGR ni wataalamu wazawa. Takwimu hizo zinamfanya msajili wa wahandisi kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB kutoa neno.
Sisitiza lazima tuwe na Mtanzania kila mahali ambapo mgeni anahusika ili kulinda usalama wetu kimaslahi. Vita ya uchumi ni kubwa zaidi ya vita vya bunduki, lakini kuhakikisha kinachofanyika kwa macho tu ya kuona kwamba huyu anachofanya kinachotakiwa, asije akafanya hujuma wakati wa ujenzi kaja kuleta matatizo baadaye.
Mradi wa kimkakati wa reli ya kisasa una jumla ya kilomita 422 ambapo kilomita 336 kutoka Morogoro hadi Makutupora wilayani Manyoni mkoani Singida, pamoja na kilomita 86 za mchepuko wa reli katika baadhi ya maeneo ya vituo. Kutoka hapa katika eneo hili la Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.